Toka mwaka 2017 serikali iliondoa tozo zote za usajili wa mbolea na usajili wa utengenezaji wa mbolea na usajili wa wauzaji wa mbolea. Kwa leseni zote za utengenezaji, leseni za mbolea na leseni za wauzaji wa mbolea zinatolewa bila gharama yoyote, na kulingana na sheria yetu ya mbolea, hizi leseni zitakiwa zitolewe ndani ya siku 14, lakini mahali pengine inaweza kutolewa ndani ya siku 2, hata basi ndani ya siku moja mtu anaweza kapata leseni yake. Kwa hiyo kulingana na maelekezo aliyotuagiza Katibu Mkuu katika kikao hiki, sisi kama mamlaka tuko tayari kuyatekeleza kuhakikisha kwamba kwanza mbolea zote zinazotumika nchini zimesajiliwa, zimepata vibali vya ubora, na hii tunashirikiana pia na Shirika la Viwango Tanzania TBS kuhakikisha kwamba mbolea zote zimekubaliwa na shirika la viwango. Na zaidi ya hiyo, hata zinavyoenda kule kwa wakulima kwenye maghala, kwenye maduka, zinafanyiwa ukaguzi kwa kutumia maafisa kutoka mamlaka, na pia kuna wakaguzi wetu ambao wako ngazi ya halmashauri ambao ndio wako karibu zaidi na kufanya kazi zote za ukaguzi za kila siku kule kwa wauzaji. Na pia zaidi hata wauzaji wenyewe wamepewa mafunzo jinsi ya kuendesha biashara ya mbolea, ikiwemo kuhakikisha imesajiliwa na hata kuitunza mbolea, kwamba ni marufuku. Kwa mfano tumeagiza kwamba ni marufuku kwa muuzaji wa mbolea yoyote kupima mbolea au kufungua mfuko wa mbolea. Hizi taratibu zote wameshafundishwa, lakini pamoja na kufundishwa pia ukaguzi wa mara kwa mara unafanyika nchi nzima. Na kwa habari ya upatikanaji wa mbolea kama katibu mkuu alivyotuagiza, tunashukuru kwamba kwa mwaka uliopita 2019 2020 upatikanaji wa mbolea ulitosheleza kwa asilimia zote, 100%. Mahitaji yalikuwa tani 586,604. Mpaka sasa kufikia Juni 30 mahitaji yote yalikuwa yameshafikiwa. Na bahati nzuri kwamba kiasi upatikanaji kwa ujumla ulikuwa ni zaidi ya kiasi hicho, kwa sababu kuna mbolea zingine ambazo zilienda kwenye nchi jirani ambazo wanatutegemea sisi kama sehemu ya kuingizia mbolea, kwa sababu wana bandari nchi ya Burundi, Rwanda, na zingine zinaenda mpaka Kenya, zinaenda Uganda, zingine zinaenda Zambia, zote hizi zinapita hapa nchini kwetu. Kwa hata sisi kwa mwaka huu 2020 2021 tumejipanga kuhakikisha kwamba hakuna shida ya mbolea tena. Kwa kutekeleza hilo, kwanza tuna bakaa ya kutosha ambao tumevuka nao kutoka 2019 2020 tunavyoingia sasa 2020 2021, tuna bakaa ya kutosha zaidi ya tani 170,000, na zaidi ya hiyo tumeshafungua zabuni ya mbolea ya kupandia tani 38,000 ambayo tunategemea shehena hii itaingia katikati ya mwezi huu, mwezi wa 7. Na pia tumeshafungua zabuni ya mbolea ya urea ambayo tunategemea mbolea hii itafika mwisho tarehe 9 mwezi wa 8, hiyo mbolea itakuwa imeshafika hapa nchini. Na hizi mbolea zingine zinaingia kwa utaratibu wa kawaida, na hizi nilizosema ni mbolea ambazo zinaingia kwa mfumo wa ununuzi wa mbolea kwa pamoja unaitwa BPS, ambazo ndizo zenye bei elekezi. Kwa tunategemea kwamba hakutakuwa na shida ya upatikanaji wa mbolea nchini katika mwaka huu wa 2020 2021. Tunavyoelekea kwenye uchaguzi, ni azma ya mamlaka kuhakikisha kwamba hakuna bughudha ya wananchi kukosa mbolea eti kwa sababu kulikuwa ni harakati za uchaguzi. Hilo kama mamlaka tumejipanga vizuri. Kwa muda wote, kipindi chote, mbolea zitakuwepo za kutosha, wakulima wajipange vizuri. Na pia nichukue fursa hii kama mamlaka kumpongeza rais wetu kwa kuileta nchi yetu kwenye uchumi wa kati. Nadhani waandishi wa habari jana tumesikia kwamba Benki ya Dunia imetangaza Tanzania kuingia kwenye uchumi wa kati. Tumpe hongera rais wetu na watendaji wake wote kulisukuma taifa letu kuelekea kwenye uchumi wa kati na kwenye uchumi wa viwanda.